Ibilisi aitwaye Shetani, joka wa zamani. So tunaona anaenda kufanya vita na masalio ama the remnant of God ama Church of God. So ndilo kanisa ambalo tunataka tuongelee, the remnant ama Church of God. Ufunuo 12 mstari wa 17. Joka akamkasirikia. So baada ya joka kuweza kuona kwamba ameshindwa na yule mwanamke, maana alisaidiwa na nchi ilimsaidia, akapelekwa nyikani wakati alipo nini kwa nyakati, nusu wakati na wakati. Hiyo ni 3.5 times. Kwa wale ambao hesabu wanafahamu hesabu wanajua kile ambacho nazungumzia. So tunaona joka akamkasirikia yule mwanamke baada ya kuona ameshindwa naye, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. So tunaona hapa kuna masalio ambao wako na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni nini? Unaposoma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 10 anasema, nikaanguka miguuni mwake nimsujudie, akaniambia, acha tufike pale, tuache Biblia iweze kujieleza yenyewe. Ufunuo 19 mstari wa 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. So na tukaona kwamba kanisa la Mungu linatambulika kwa vitu viwili. Tukaona kwamba wanashika amri na imani ya Yesu. Katika Ufunuo 14:12 anasema, hapa ndipo subira watakatifu. Hapa ndipo subira watakatifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. So tunaona kwamba imani ambayo tunahitaji kuwa nayo kama Wakristo ni imani ya Yesu, bali sio imani ya udhehebu, kwamba mimi ni Msabato, mimi ni Myahudi, mimi ni Mkorino. Hapana, imani ambayo tunafaa kuitetea ni ile imani ya Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo mwenyewe ndiyo mwanzilishi na mwanzishaji. Tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 12 na mstari wake wa 2, tukitazamia Yesu mwanzilishi wetu na mwanzilishi wetu wa imani. So tunaona kwamba kanisa Mungu anasema kwamba maandiko yanasema kwamba joka akakasirika akaenda kufanya vita na masalio ama remnant. Na tunaona kwamba hata ni hakika Mungu kwamba ako na masalio wale ambao wanashika amri zake na wako na wanaenda katika njia zake. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya 1:9 inathibitisha pia hiyo, pia unaposoma Warumi 11 mstari wake wa 5. Warumi 1:15. Warumi 1:15. Warumi 11 mstari wake wa 5 inasema hivi: basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Na ndio maana pia katika kitabu cha Petero, not Petero, Timotheo, tunaambiwa kwamba Mungu hajua walio wake. So Mungu wako na masalio wale ambao watakuwa waaminifu, wale ambao wasiojitia unajisi. Unaposoma katika kitabu cha Ezekiel cha Ufunuo 14 mstari wake wa 4 kwamba hawa ndio wasiojitia unajisi na wanawake. Na tuliona wanawake katika Biblia, tunapozungumzia wanawake maanake Biblia imetumia mifano, tunaona kwamba inaashiria kanisa. Maanake wa Efeso 5:25 anasema, enyi waume wapendeni wake wenu jinsi Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa mhanga wake. So ni lazima tuwe katika wale ambao tuko katika kundi ambalo Wameasi pia nao wakaungana nao, lakini Mungu bado atawainua watu ambao wataweza kuwa waaminifu, watakaoweza kumtumikia. Na ndio maana katika Selected Message Book 2, katika maandiko, nadhani maandiko ya awali 220, 261, tunapata pale kwamba anasema kwamba wapo watu waaminifu katika yale nini makanisa ambayo yameasi, na hata katika wale Waadventista wa Sabato wa jina, lakini watakaposikia ujumbe basi watatoka na kuja kujiunga na masalio. So lazima tuwe masalio ambao wanaenenda katika haki za Mwenyezi Mungu na njia za Mwenyezi Mungu. Maana anasema iwapo mnanipenda basi mshike amri zangu. So Mungu azidi kutuongoza ili tuweze kujitenga na uasi na makanisa ambazo zimeweza kuasi. So na tukaona kwamba ili tuweze kuwa katika wale ambao watakuwa remnant ama masalio mabaki, ni lazima tuweze kusikia wito wa Yesu Kristo unaopatikana katika Ufunuo 14 kuanzia mstari wake wa 6 hadi wa 9, ujumbe wa malaika watatu ambao unawaita watu kumpa Mungu, kumcha Mungu. Maanake katika Ufunuo 14:6 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni. Kisha malaika mwingine akatoka kutoka mbinguni akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumsujudia yeye aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi ya bahari. So tunaona kwamba yeye ndiye anayefaa kusujudiwa, bali sio miungu wala mungu wa utatu. So ni lazima tukiweze kuwa masalio, na ili tukiweze kuwa miongoni mwa watu watakaoweza kuona ule mji mtakatifu, ni lazima tukiweze kukubali wito ambao Yesu Kristo anatoa kwa kila mtu, kwa kila kiumbe na kwa kila kabila, kila lugha. Maana amesema habari njema